Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day.
Halo ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV, kipekee sana ningependa nikukaribishe basi katika programu hii maalum ya tofauti kati ya dini na ufalme wa Yahweh Elohim au ufalme wa mbinguni. Na kama kawaida basi utakuwa nami Dr. Gunewe, balozi wa ufalme, basi katika muda wa takriban nusu saa tutakuwa pamoja. Kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika, kwa hiyo leo tumeamua kupata muda mchache, lakini bado serikali ya mbinguni ni waaminifu na tutaendelea basi kujifunza kile ambacho tumekusudia tujifunze. Na moja kwa moja basi ili kuokoa muda, kwa sababu tuna nusu saa, naomba basi nikimbizane ili tuweze kujifunza. Na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutazama kipindi hiki, basi unaweza ukaendelea au ukajaribu kutafuta basi mfululizo wa masomo haya kutoka katika YouTube account ya Star TV. Unaweza ukaandika tofauti ya dini na ufalme wa Mungu na ikaja kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo tunaingia sehemu ya 24. Kama kawaida basi utakuwa nami Dr. Gunewe. Naomba twende haraka haraka, na leo ningependa tujifunze kitu muhimu sana kinachohusu juu ya dunia kama koloni la wafalme. Yani ni Kingdom of Kings, ni ufalme wa wafalme. Kwa hiyo mpango wa serikali ya mbinguni ni kuifanya dunia iwe ni koloni au la kifalme au ni ufalme unaotawaliwa na wafalme wengi. Kwa hiyo ina maana wote wale raia wa ufalme ambao walikusudiwa kuitawala dunia wote ni wafalme, hakuna mmoja mkubwa wala mdogo. Hii ni muhimu sana kuielewa, na hata serikali ya mbinguni iliporejesha ufalme iliwafundisha watu kumaintain hii kitu, na ni muhimu sana. Sasa ni lazima tufahamu kwamba dunia ni koloni la ufalme wa mbinguni kwa ajili ya wafalme, yani the kingdom of kings. Na ukiangalia katika ile Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 5, katiba inasema, kwa maana Yesu Kristo ambaye ni shahidi mwaminifu aliyemzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, ambaye yeye ndiye mfalme wa wafalme wa dunia. Hapa azungumzii wafalme wale unaofahamu wewe wa kisiasa ambao duniani wametapakaa kwenye nchi mbalimbali, na mostly of course saizi wafalme tunao wachache, nchi nyingi sana ni za kidemokrasia, lakini hapa inazungumzia wale watoto wa Yahweh Elohim kwamba yeye ndiye mfalme wa wafalme. Na ndio maana ukisoma hata ile Ufunuo wa Yohana 19:16 inasema kwenye vazi lake na paja lake liliandikwa jina hili, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Manake Bwana wa mabwana, manake Lord of Lords. Lord manake ni owner, mmiliki wa wamiliki. Kwa hiyo unaweza kuona jina manake kwa lugha, kwa wenzetu wa Ibrania, jina lina maana ya karakta, tabia. Kwa hiyo ndio maana hili jina la oh, come on. Yeah. Basi naomba tuendelee. Samahani sana kwa kukatikiwa na power. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia katika hii Ufunuo 19:16 inasema kwenye vazi lake na paja lake liliandikwa jina hili, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa tunaposema Lord, Bwana wa mabwana, manake Lord of Lords, manake Lord manake owner, mmiliki wa wamiliki. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wale watoto wa Yahweh Elohim ambao majina yao yapo katika kitabu cha maisha, wao ndio wafalme, lakini pia ndio wamiliki. Wao wanatawala dunia kama wafalme wadogo, na wote, hakuna mmoja mkubwa wala mdogo, wote ni wafalme ambao wanatawala kwa level moja. Hilo ni jambo la msingi sana, sawa sawa na mpango wa serikali ya mbinguni katika ile Mwanzo 1:26. Sasa kuna principle au kanuni tatu ambazo ningependa kidogo kila mmoja azifahamu. Ya kwanza ni lazima tufahamu kwamba mfalme yeyote mara zote ni wakala huru mwenye mamlaka ya kiserikali katika Kuamua kila kitu katika himaya yake ya kifalme. Kwa hiyo mfalme yote ni wakala huru, maanake hatakiwi kuwa na mitazamo, yani hatakiwi kuwa chini ya falsafa au mitazamo yote. Ndio maana mfalme yote ni lazima yani awe wakala huru. Lakini cha pili, uweza na nguvu ya mfalme unapatikana mpaka awe na ufahamu huru, yani free mind. Kwa hiyo free mind ndio inamfanya mfalme kufanya vizuri katika utawala wake. Lakini pia kanuni ya tatu ni kwamba mfalme hatakiwi kutawaliwa na falsafa zozote kwenye ufahamu wake. Ndio maana lazima awe na free mind. Na ndio maana mfalme Yesu wakati anakuja kurejesha ufalme alifanya bidii sana ya kuweza kuwaweka watoto wake huru wakati wote. Wakati wote alihakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa huru, wanakuwa na free mind, ili kuwarejeshea tena ile ujazo halisi na uwezo halisi wa kuitawala dunia. Na hili ni muhimu sana. Kwa hiyo alifanya jitihada kubwa sana ya kuhakikisha kwamba watoto wake wanakuwa huru kutoka katika vikundi vya dini na madhehebu na kuwafanya kuwa mawakala huru ndani ya ufalme. Na wengi aliwatoa kwenye dini na madhehebu, kina Petro, kina Yohana, kina Paulo, wote hao walitoka kwenye dini za Masadukayo, Mafarisayo, wakabaki kuwa bila dini, huku wakiwa mawakala huru kwa ajili ya ufalme. Na ile iliwapa power ya kuweza kuipindua dunia kwa viwango vya juu sana. Na unaweza ukajiuliza kwa nini kina Ibrahim, kina Isaka, kina Yakobo, kina Yusufu, kina Daudi walikuwa na power kubwa sana ukilinganisha na kile ambacho kinachofanyika leo. Sasa jibu ni kwamba hao wote walikuwa na free mind, hawakuwa na dini na wala dhehebu, hawakuwa na falsafa za dini wala dhehebu. Walikuwa wako huru, kwa sababu uhuru wa mtoto wa Yahweh Elohim ndio msingi wa yeye kuwa na ujazo halisi wa kudhilisha maisha makubwa ya kifalme. Nje ya kuwa huru, mwanadamu anakuwa, mtoto huyu anakuwa mtumwa. Na ndio maana wao hawa ukiangalia kina Ibrahim, Isaka na Yakobo hawakuwa na dini wala dhehebu. Kwa hiyo hawakuwa na falsafa zozote. Moja kwa moja walipokea maagizo kutoka serikali ya mbinguni na kuanza ku-effect au kuleta matokeo duniani. Na ndio maana walifanya vizuri sana. Ufalme wa mbinguni wenyewe unakuwa na nguvu ya kufanya kazi na mwanadamu ambaye yeye yuko ana free mind, yuko huru, hana falsafa zozote. Ndio maana Mfalme Yesu akisema mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu lazima aachane na mafundisho, vitu vyote, kwa sababu ile inasaidia serikali ya mbinguni kuweza kupitisha mawasiliano ya kimbingu kwa ajili ya kumfanya raia huyo wa ufalme aweze kuleta matokeo makubwa sana duniani. Kwa hiyo unaweza kuona kina Ibrahim walifanya vitu naturally, kwa asili kabisa vya kiufalme. Walilipa kodi, kutoa sehemu ya 10. Ukisoma Mwanzo 14:18 hadi 20 unaona Ibrahim alitoa kodi kwa Melkizedek. Hakuwa na kanisa, hakuwa na dhehebu, hakuwa na dini. Alikuwa ni free agent. Yani anafanya kama sheria za nchi na anajaribu kuleta matokeo kwenye nchi, unaweza kuona. Lakini Yakobo pia hivyo hivyo, ukisoma Mwanzo 28, 20, 22, Yakobo hapa anasema ukinibariki, kama utanipa chakula ukanibariki na kunilinda, nitakutolea sehemu ya 10. Kwa hiyo walijifunza vitu hivi naturally. Kwa hiyo ndio maana hizi ni walikuwa wanaziishi sheria kwa asili kabisa za ufalme, na walikuwa wanaleta matokeo makubwa sana. Kwa hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Sasa mfalme wa mbinguni baada ya kina Adamu mbeleni huko alikuja kuweka kikundi ambacho kingeweza kuwa kama waliitwa Walawi, ndio makuhani hawa, kwa ajili ya kuleta mfano. Unajua kila kitu ambacho Musa aliambiwa kufanya ilikuwa ni mfano wa kile ambacho kipo mbinguni. Kwa hiyo lakini baada ya ile kazi ya makuhani Walawi pamoja na hekalu, yale majengo, kazi yake ilipoisha, nafikiri unakumbuka baada ya mfalme Yesu msalabani kufa, pale pazia la hekalu likachanika kuonyesha sasa majengo haya hayatakuwa na kazi tena. Sasa hivi waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sasa kilichofanyika baada ya mfalme Yesu kurejesha ufalme, ndipo ikaanza programu ya ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme kwa maana kwamba kila mtu aliye raia ufalme yeye ni kuhani. Kila aliye raia ufalme ni kuhani, na kila aliye raia ufalme yeye ni mfalme. Kwa hiyo hakuna aliye juu wala aliye chini. Hakuna kusema huyu ni mchungaji, huyu kuna mshirika. Hizi ni falsafa na miongozo tu ya dini. Warumi walianzisha programu hizi kwa ajili ya kusubject watu, lakini kimsingi tangu mwanzo haikudesainiwa kuwa hivyo. Sisi wote ni tuko level moja, ni watawala, na ndio maana mifumo Namna ambavyo watu wanaishi, wanaiendesha kidini inawafanya wengine kuwa watumwa, kwa sababu sio mifumo iliyokusudiwa na walielewa vibaya namna inavyofanyika. Excuse me. Sasa ukiangalia hapa katika unaweza kuona kwa mfano kina Petro, kina Yohana, kina Yakobo, kina Paulo, wote walitolewa kwenye dini wakawa watu huru, wakaletwa kwenye uhuru wa ufalme, wakawa watu huru bila dini na madhehebu kwa ajili ya kuweza kutumikia ufalme, kwa sababu wao ndio sasa kila yani watoto wote wa Yahweh Elohim sasa duniani wamekuwa ni ukuhani wa kifalme. Hakuna aliye mkubwa wala hakuna aliye mdogo, hakuna mchungaji au huyu ni mshirika. Hiyo ni falsafa mbaya na ni ngumu ambazo kwa msingi wa katiba ya ufalme, msingi haukusudiwa kuwa hivyo. Kuna mtu atatetea iko kitu kwa sababu ya maslahi, lakini hiko haikukusudiwa kuwa. Sisi wote ni wafalme na makuhani. Na ukisoma waraka wa Petro 2:9-10 inasema, lakini ninyi ni taifa lililochaguliwa. Anasema ufalme wa makuhani, ni ufalme wa makuhani. Anasema taifa takatifu la Elohim, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyoita kutoka gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Umeona? Anasema mwanzo ninyi mlikuwa si taifa, lakini sasa ninyi ni taifa la Elohim. Mwanzo mlikuwa mkupata rehema, lakini sasa mmepata rehema. Unaanza kuona mwanzo mlikuwa taifa, baadaye sasa baada ya mfalme Yesu kurejesha ufalme na kulipa gharama, tayari tumekuwa taifa, sio Kristo, sio dini fulani, tumekuwa nation. Nation ni taifa, ni kitu cha kisheria, kina mipaka, kina territory, kina kila kitu. Kwa hiyo ndio unaweza kuona jinsi gani ambavyo tumefanywa kuwa taifa. Hii ni muhimu sana. Na hili taifa manake ni taifa la wafalme tupu. Yani it's a nation of kings, ni taifa la makuhani. Hakuna aliye mkubwa wala hakuna aliye mdogo. Hilo ni muhimu. Hakuna huyu ni mshirika, huyu sio ni nani, hapana. Hiyo ni mitazamo ya dini na ni kitu kibaya, kinaua sana kusudi la wengine. Ni nzuri watu wakaelewa wote tupo level moja. Sasa ukisoma pia Ufunuo wa Yohana 1:6 anasema akatufanya sisi kuwa ufalme wa makuhani, ni ufalme wa makuhani. Anasema tumtumikie Elohimu wake ambaye ni baba yake, unaona. Lakini ukisoma tena Ufunuo wa Yohana 5:9-10 inasema nao waliimba wimbo mpya wakisema, wewe wastahili kukitoa kitabu na kuvunja zile lakili, yani zile siri zake, kwa sababu ulichinjwa kwa damu yako ukamnunulia Elohim watu kutoka katika kila kabila, kila lugha, kila familia, kila taifa. Anasema wewe umewafanya hawa wawe ufalme wa makuhani. Unaweza kuona wa Elohimu wetu, nao watatawala dunia. Kwa unaweza kuona limetumika neno kuhani. Neno kuhani watu wa dini walilipotosha kwa sababu Warumi walitaka siri hizi zisigundulike, lakini neno kuhani linatokana neno la Kiebrania Kohen. Neno Kohen maana yake ni mfalme anayemwakilisha mfalme asiyeonekana. Is a king who represent the, I mean, is a king who represented I mean the unseen king. Yani ni mfalme ambaye anaonekana lakini anamwakilisha mfalme asiyeonekana. Ndio maana neno kuhani. Kwa hiyo neno Kohen maanake ni mfalme anayemwakilisha mfalme asiyeonekana, ndio tafsiri yake. Maanake huyu ni mfalme lakini yupo kwa niaba ya mfalme mwingine asiyeonekana kwa wakati ule, ndio maana anaitwa Kohen. Kwa hili neno sio la kidini wala sio la dhehebu, hili ni neno la kisiasa la miaka ya nyuma sana. Na ndio maana hata ukiangalia filamu za Kinigeria na filamu za kichifu zote unaona kuna kwa na kuhani pale anakuwepo. Yule kuhani anawakilisha mfalme asiyeonekana, ile miungu ile, ndio mnaweza kuona. Kwa hiyo ni neno la kisiasa kabisa neno kuhani. Na neno hili kuhani ni neno la Kiebrania, lakini neno hili linafanana na neno la Kigreek linaitwa eklesia. Na neno eklesia pia tumedanganywa kwa muda mrefu na wanatheolojia, wamefundisha uongo wakisema kwamba eklesia ambayo ni kanisa au church manake ni watu waliotengwa, watu waliotengwa, watu walio watakatifu. Sio kweli. Hili ni neno la kisiasa brother. Hili ni neno la kisiasa lilikuwa linatumika katika siasa za kifalme zamani, inaitwa ecclesiastical political system. Ni neno la liligunduliwa neno hili la Greek, lakini essence yake au concept yake ilianzia tangia mwanzo kule wakati mfalme wa mbinguni alipoumba Adamu atawale dunia, jamii ya Adamu yeye atawale mbinguni. Hii ndio ilikuwa ni eklesia. Kwa hiyo neno eklesia manake ni Jopo la wafalme wanaomwakilisha mfalme mkuu, yani is the chosen senate of kings who represent the great king. Kwa hiyo hawa wafalme wanamwakilisha mfalme mkuu asiyeonekana, yani hawa wafalme wamechaguliwa na mfalme mkuu asiyeonekana. Ndio maana neno kuhani na eklesia ni neno moja. Moja ni neno la Kiebrania na lingine neno la Kigiriki, lakini lote linaita concept moja kwamba kuna wafalme wanaomwakilisha mfalme mwingine asiyeonekana. Ndio maana wanaitwa Kohen. Kwa haya yote ni maneno ya kisiasa. Ni inaitwa ecclesiastical political system. Nimefundisha sana huko nyuma. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi wote ni wafalme, hakuna anayetakiwa kuwa juu ya mwenzake. Kwa hiyo ni kosa kisheria kwa serikali ya mbinguni kumfuga mtu, kumfanya mshirika, kumfanya huyu mtendakazi. Hiyo ni mentality mbaya sana, na ni mentality ambayo ililetwa na shetani kwa ajili ya kuwa subject wengine ili kuwaondolea ule uwezo wao waliokusudiwa. Lakini kimsingi huu ni ufalme wa wafalme, na ndio maana nawashauri watoto wote wa Yahweh Elohim duniani, msikubali kuwa subjected, kukaa chini kama watumwa. Nyinyi mmenunuliwa kwa gharama kubwa sana. Ni lazima usimame wewe kama mtawala, ukijua kabisa kwamba una nafasi yako kama mtawala wa kuitawala dunia. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana la kulielewa. Unaona? Ndio maana ukisoma vizuri katika Matendo ile 6:1-7, kwa sababu ndefu, muda wetu mdogo, naomba niende haraka haraka. Kulikuwa kuna mjadala kwamba kuna swala la kuhudumia watu chakula hapa. Kwa mfano ukiangalia kina Petro anasema hivi, haitakuwa vyema sisi kuacha huduma ya neno la Elohim ili kuhudumia ugawaji wa chakula. Mstari wa mona hii Mwanzo 1:2. Na baadaye ikasema sasa, wakasema ngoja tuchague watu, umeona, wa kugawa chakula. Na kweli wakachagua watu kama kina Stefano, Prokoro, Nikanor pamoja Timon, Parmena, Nikola, wakapiga kura. Hawa watu ndio wakasema ngoja tu waweke hawa kwa ajili ya kuhudumia chakula. Kwa kulikuwa kuna mgawanyo wa majukumu, sio kwamba kulikuwa kuna watu wengine wakubwa, wachungaji wengine wa washirika. Hapana, wenzetu hawakufanya hivyo. Wenzetu walikuwa wanagawana majukumu ya kuitunza dunia, na kilichofanyika ni kwamba hawa waliteuliwa kwa ajili ya kugawa chakula. Kugawa chakula, kwa maana kuna wajane walikuwa wanalalamika kwamba wao wanakuwa wanapunjwa kabila nani taifa fulani. Sasa wakasema basi ngoja tuteue watu 7 tena wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wenye hekima ili wagawe chakula. Unaweza kuona wenzetu walienda mbali sana eklesia kwanza. Wao walikuwa wanatafuta watu kwa ajili ya kuhudumia jamii, kuhudumia watu. Unaweza kuona wanagawa chakula. Ukisoma hapa anasema hivi, kwa hiyo ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu, watu wenye sifa njema, wanaoongozwa na Roho Mtakatifu na hekima, ambao tunaweza kuwakabidhi kazi hii, kazi ya kugawa chakula. Maanake wanasaidia watu mbalimbali, kwa sababu ile ni ufalme, wanahudumia watu kugawa chakula. Walikuwa wanagawa magunia chakula, madebe, wanagaia watu. Ndio ufalme ulivyo hiyo. Dini haiwezi kufanya kitu kama hiki. Dini itafanya hivyo kwa washirika au kwa tena utashangaa washirika wengi wana njaa, lakini ufalme wenyewe hauangalii au bagui, unahudumia dunia nzima. Ndio maana ufalme manake ni kujenga, ni kuijenga dunia na kuhudumia watu ili kuipunguzia serikali zetu mizigo, kwa sababu kila mtu ni mtawala. Ndio maana lazima tushirikiane kila mmoja kama watawala tuweze kuihudumia dunia. Watu wa dini wanakusanya wao pesa nyingi sana. Ukiangalia dini na madhehebu zina pesa nyingi sana, na wakati mwingine hata wanaweza kuzidi serikali kwa sababu wao kila wiki wanakusanya mapato. Lakini unaweza kuona serikali zina ugumu sana zinakusanya kodi kidogo na kwa ugumu, na wanafanya vitu unavyoona barabara kwa ugumu sana. Lakini dini na madhehebu kama zingekuwa ni ufalme, wangeweza kutengeneza barabara, madaraja. Pesa wanazokusanya ni nyingi sana, lakini hizi pesa wanakusanya kwa ajili ya kutengeneza vikundi vyao na si kuhudumia. Kwa hiyo ilitakiwa hizi dini pesa zao wajenge barabara zote. Pesa ukichukua dini zote na madhehebu yote duniani, au ukichukua Tanzania tu, dini na madhehebu yaliyoko hapa na makusanyo wanayopata yanatosha kufanya Tanzania kubadilika sana, kwa sababu kodi inayokusanywa na serikali ni ndogo ukilinganisha na pesa zinazokusanywa kwenye dini na madhehebu yote, ni pesa nyingi. Lakini unaweza kuona, huwezi kuona barabara zikitengenezwa, huwezi kuona mashuleni huko watoto wanahangaika madawati, wanahangaika madarasa dhaifu, watoto wanakaa chini.
Lakini pesa zipo kwenye dini na madhehebu, ndio ujue kabisa kwamba ule si ufalme. Lakini ufalme unapoingia, raia wa ufalme wote ni lazima, hili ni jukumu letu kwa ajili ya kuijenga dunia. Tuisaidie serikali kujenga madarasa, tuisaidie serikali kununua madawati, tujenge madaraja, tuisaidie serikali kujenga barabara, kwa sababu hiki kitu hakifanywi na dini na madhehebu, kwa sababu hiki dini ni vikundi tu, havina uchungu na dunia, ila ufalme, maanake raia ufalme ndio wenye uchungu na dunia hii. Unaweza kuona tungeweza madaraja kwa pesa zinazokusanywa kwenye dini na madhehebu, madaraja yote Tanzania ingeweza kujengwa na barabara zote zingeweza kujengwa na kila kitu kingeweza kuwa sawa dunia katika Tanzania, kwa sababu pesa zinazokusanywa kwenye dini na madhehebu ni nyingi ukilinganisha hata serikali inayokusanya, kwa sababu kwenye dini kila wiki kila, lakini kwenye serikali wanakusanya kodi kwa ugumu sana, lakini bado unaweza kuona dini hizi hazifanyi maendeleo. Watajenga shule ya kwao kwa ajili ya kipato, watajenga hospitali ya kwao kwa ajili ya kipato kuendeleza dini, lakini sio kuijenga dunia. Na ndio maana hili jukumu ujue kabisa kwamba ni la raia wa ufalme. Raia wa ufalme ni lazima tuwe huru na tuungane kwa ajili ya kuweza kuijenga Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu sisi wote ni wafalme. Lakini ukikaa kwenye vikundi hivi utakuwa mtumwa. Ndio maana serikali inapenda uwe huru kwa ajili ya kutumikia kile ambacho umekusudiwa kukitumikia. Kwa mfano ukisoma hii Waefeso 4:10 hadi 13, ukisoma kuna kundi la watu hapa ambao wamesema mitume, wachungaji. Sasa ukisoma kwenye Kigiriki inazungumza kwamba kuna kai autos edoke, nasema akaweka wengine, tous men apostolos. Kundi la kwanza ni mitume apostolos, anasema tos the prophetas. Kundi la pili ni manabii, anasema tos evangelitas. Kundi la tatu ni wainjilisti, anasema tos de poimenas didaskalos. Kundi la nne ambao vimewekwa kwa pamoja ni poimenas kaididaskalos, ni mchungaji mwalimu. Sasa wengi watu wa dini kwa sababu ya kukosa kuelewa lugha vizuri ya Kigiriki wanafikiri kuna mchungaji mwalimu, lakini kwenye Kigiriki hapa imetengwa na neno tos. Tos men apostolos ni kundi la kwanza, tos the prophets ni kundi la pili, tos the evangelistas ni kundi la tatu, tos the poimenas kaididaskalos ni kundi la nne. Manake mchungaji na mwalimu ni kitu kimoja kulingana na lugha ya Kigiriki hapa. Kwa hiyo unaweza kuona hili ni kundi lilikusudiwa maalum, si kwa ajili kama wanavyofanya leo kuchunga watu kama mbuzi. Hapana. Ukisoma hapa na hizi sio title, sio majina ya kujiita kwamba mimi mchungaji, mimi nabii. Hapana. Hizi ni huduma ziko ndani ambazo sio cha kuita, ni kitu unakifanya automatically bila kujiita. Sio title. Kwa mfano mimi nimetumwa kwa ajili ya kuhubiri habari njema ya ufalme. Sasa siwezi kujiita mimi mtume, sio title yenyewe, ni kitu ni huduma zinahudumia tu automatically bila kujiita. Kwa hiyo na kazi ya makundi haya wametumia neno zuri, anasema hivi proston katatismon, anasema ni kwa ajili ya kuequip, kwa ajili ya kuwawezesha tonhagion, wale watakatifu raia wa ufalme, eis ergon diakonias, ili waweze kutumikia kitu kinachoitwa ergon. Ergon ni sio kazi ya kuajiliwa au kazi ya kutumikia. Ergon ni ile kazi inayoitwa kusudi, yani kile kilichopo ndani mwako, yani kile ambacho you become you, you become yourself, ndio inaitwa ergon. Ndio maana hii neno ergon imetafsiriwa kama neno kusudi lako. Kwa kazi ya haya makundi ni raia wa ufalme wana hizi huduma kwa ajili ya kuequip, kwa ajili ya kuwawezesha, kuwajengea uwezo raia wengine wa ufalme, ili kwa ajili ya kuweza kutumikia kusudi la kuitumikia dunia, na ndio kazi ya hasa. Of course kuna tafsiri potofu ambazo zimetafsiriwa na watu wa dini. Toleo la Ufalme limeeleza vizuri, anasema hivi: yeye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu apate kuvijaza vitu vyote. Yeye ndiye aliyeweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, walimu, yani poimenas kai didaskalos. Anasema kuwa Kwa kusudi la kuwawezesha watakatifu kwa ajili ya kazi ya kutumikia kusudi, ili kwamba mwili wa Kristo ambao ni ufalme upate kujengwa, mpaka sote tutakapofikia umoja katika imani. Unaweza wote tufikie katika mentality moja. Umoja katika imani maana yake tuwe na level moja ya kiuzalendo, tuwe na level moja ya kiufikra ya kiuzalendo. Anasema mpaka sote tutakapofikia umoja katika imani na katika kuwa na mahusiano naye, hata sana mwana wa Elohim, na kuwa watu wazima kwa kufikia kipimo cha ukamilifu cha Kristo. Maanake sisi wote lazima tufike level moja. Hakuna huyu mchungaji, huyu mshirika, iko kitu hakipo. Sisi wote ni wafalme, ni lazima tuelewe hivi. Na ndio maana mimi kama balozi wa ufalme, kazi yangu ni kuwawezesha wafalme wenzangu, watawala wenzangu, raia wenzangu wa ufalme, ili tuwe na level moja ya ufahamu, ili kila mmoja aweze kutumikia kusudi lake. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kila mmoja aweze kutumikia kusudi. Ndio maana hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Na ndio maana Bwana Yesu katika Mathayo 23:6-13 amekataza, amesema msimuite mtu mwalimu, msimuite mtu baba, wala msimuite mtu mtu fulani. Umeona? Kwa sababu lengo hasa ni kuondoa ile mentality kwamba sisi wote ni ndugu, wote ni level moja kama wafalme. Na ndio maana ni jambo la msingi sana la kuelewa katika msingi ule wa agano hili ambalo mfalme Yesu alikuja kulifanya, agano la kifalme la kuturejeshea ufalme msalabani. Lenyewe msingi wake ni hii. Ukisoma Waebrania 8:6-11, nitasoma kile kipengele cha muhimu kwa sababu ya muda. Inasema hivi: ili agano limelenga kwamba mtu hatamfundisha tena jirani yake, wala mtu hatamfundisha ndugu yake akisema mjue Yawe, kwa sababu wote watanijua mimi, tangu aliye mdogo na wote hadi aliye mkuu. Maanake ili agano msingi wake sio kufundishana kumjua, ili agano ni kuwezeshana, kupeana uwezo, yani kujengeana uwezo sisi kwa sisi tuwe level moja. Kwa sababu hili ni agano la kifalme. Kila mmoja ni kuhani ambaye ni mfalme anayemwakilisha mfalme asiyeonekana. Kila mmoja ni eklesia, ni jopo la wafalme wanaomwakilisha mfalme mkuu. Kwa hilo ni jambo la msingi sana, na ndio maana mfalme Yesu anapenda sana sisi tuwe huru, na alitangaza uhuru. Ukisoma ile katika Luka 4:18, Roho wa Adonai Yawe yupo juu yangu, anasema hapa, ananukuu kitabu cha Isaya, anasema kwa sababu Yawe amenitia mafuta kuwaletea maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaweka huru walio wanaonewa. Sasa hapa wanaonewa ni kina nani? Of course mifumo ya dini na madhehebu kipindi kile ndio ilikuwa ikiwaonea watu, na hii walikuwa wakifanya mahusiano na shetani pia. Kwa hiyo shetani anaonea watu kupitia dini na madhehebu, lakini pia shetani anaonea watu kupitia mapepo yake. Kwa hiyo unaona watu, kwa hiyo Kristo amekuja kwa ajili ya kuweka watu huru. Ndio maana mtaji mkubwa wa serikali ya mbinguni ni kuwafanya watoto wake kuwa huru. Uhuru ni kitu muhimu sana. Ndio maana Yohana 8:32 anasema ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Ndio maana kampeni yake ni kuwaweka watu huru, huru kutokana na vikundi vyovyote ambavyo vitakusubject chini kuwa mtumwa. Yohana 8:32 anasema hivyo, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Unaona, huru ni mtaji wa serikali ya mbinguni. Serikali ya mbinguni inahitaji uwe huru kwa sababu uweze kutumikia kusudi lako. Kusudi lako ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kila mwanadamu amekusudiwa, ameumbiwa kutumikia kusudi lake. Kila mmoja ana kazi yake, na kila mmoja kazi yake itakuja kupimwa. Umeona? Ukisoma hapa Ufunuo 22:12 anasema hivi, tazama naja upesi nikiwa pamoja na mshahara, nami nitamlipa kila mtu sawasawa na kazi alivyotenda kazi yake. Marko ukisoma hapa Ufunuo wa Yohana 12:22-12 anasema, sorry. Ukisoma Galatia 6:3-5 anasema hivi, kama mtu yeyote akijiona kuwa yeye ni bora na kumbe sivyo, basi mtu huyo asijidanganye mwenyewe. Anasema lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo aweze kujisifu bila kujilinganisha na mtu mwingine, kwa maana kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Brothers and sisters, usikubali kukaa kwenye vikundi wakakutuma kazi, wakakuweka kuwa mchungaji sio nani na usikubali kwa kitu brother. Yaani kusudi lako ndio la msingi, kazi yako. Kila mwanadamu anapewa kazi yake moja kwa moja mwenyewe binafsi na serikali ya mbinguni. Ndio maana mfalme wa mbinguni anataka tuwe huru ili tupate ufunuo wa kile kilichokuleta duniani ili kuitumikia dunia. Hilo ni muhimu sana, na ukiujua ufalme, ufalme ndio unaweza kukufanya ukaweza kugundua kusudi lako. Nje ya ufalme uweze kugundua kusudi lako hata kidogo. Kwa hiyo ndio maana anasema Wakorinto wa kwanza 7:23 anasema mlinunuliwa kwa gharama kubwa sana, ili msiwe watumwa wa wanadamu. Usiwe mtumwa wa mwanadamu. Mwanadamu asikutume kazi kwenye dini na madhehebu, brother. Roho Mtakatifu aliye ndani mwako, ukiujua ufalme, atakuelekeza kwenye ile kazi iliyokusudiwa, na hiyo kazi yako ndio itakuja kupimwa. Muda wetu mdogo, ndio maana kimbia haraka haraka, lakini nitafafanua kwenye wiki ijayo kwenye sehemu ya 25. Umeona? Anasema hivi Wakolosai 2:8, anasema angalieni mtu yeyote asiwafanye ninyi mateka kwa elimu batili na madanganyo matupu yanayotegemea mapokeo ya wanadamu na mafundisho ya ulimwengu ambayo sio ya Kristo, mafundisho ambayo hayana elimu ya ufalme. Kwa hiyo kitu ni cha muhimu sana. Waefeso 2:16 hadi 19 anasema hivi, tuanze nasoma 18, anasema mtu yeyote asiwaondolee ujira wenu mtakaopata, akisisitiza kumnyenyekea yeye na kuabudu malaika au kudumu katika maono yake aliyoyaona, akijivuna bila sababu katika mawazo ya kibinadamu. Msijiingize kwenye maono ya watu ya dini na madhehebu. Hizi zimeanzishwa na watu, ni kosa kubwa, kwa sababu unahitaji kuingia ndani ya ufalme, ujifunze elimu ya ufalme. Alafu ukijifunza elimu ya ufalme, Roho Mtakatifu atakufunulia kusudi lako, utatumikia na utajikuta una raha, kwa sababu utatumikia kazi yako kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo ukifika hatua ya kuwa huru mbali na dini na madhehebu, hata ukajifunza habari za ufalme na ukajifunza kuishi yani kwa mtazamo wa kujua kabisa mimi maisha yangu yako duniani, sio kwenye majengo haya ya watu kuhudhuria kwenye majengo. Kujifunza habari za ufalme ukiwa duniani, ukijua sheria za ufalme, ukajua namna ya kutoa kodi, ukajua namna ya kuishi maisha yote ya ufalme kwa utimilifu, nataka nikwambie utakuwa umekuwa mtu mzima na serikali ya mbinguni itakutumia sana, kwa sababu serikali ya mbinguni inatafuta watu huru ambao watasimama kwa ajili ya kuwakilisha ufalme. Mtu yote aliye kwenye dini na madhehebu hawezi kuwakilisha ufalme na hawezi kutumiwa na serikali ya mbinguni. Lazima uwe free agent kwa ajili ya kusimama na kudhilisha elimu ya ufalme. Muda wetu mdogo, ndio maana nilikuwa nakimbia haraka haraka na kupandisha vitu, na inawezekana usinielewe kwa sababu nilikuwa nakimbizana sana. Lakini kama utakuwa na swali basi unaweza ukaniuliza kwa kupitia namba ifuatayo 07 62 60 94 68, 07 62 60 94 68. Na moja kwa moja nitapokea mimi Dr. Godwin Gunewe, balozi wa ufalme. Lakini pia ukitaka ufafanuzi mpana, tuna vitabu, package ya vitabu 6 ya kwanza utaanza nayo, lakini kuna package nyingine ya vitabu vingine lakini tunaanza kwanza na package ya vitabu 6. Vitakusaidia sana kwa ajili ya kujifunza ufalme. Lakini ipo katiba ya ufalme ambayo tumeitafsiri kwa lugha nzuri, itakusaidia pia kuelewa ufalme. Lakini concept au kile ambacho nimekusudia zaidi ili ukielewe leo ni kwamba unahitaji kuwa huru nje ya falsafa yote. Ndio maana Mfalme Yesu alikuwa anajitahidi usiku na mchana kuwafundisha watu kuwa huru nje na falsafa yoyote. Ndio maana kina Petro alifanya vizuri sana, kwa sababu walitolewa kwenye falsafa za dini na madhehebu, wakabaki kama mawakala huru kwa ajili ya kujenga ufalme. Warumi karne ya pili wakaanzisha dini ya Ukristo, dini na madhehebu zikasambaa, watu wote wakaingia kwenye vikundi hivi, na ndio maana unaona watu wanakosa nguvu ya kuidhibiti dunia. Lazima turudi kama raia ufalme kuwa free. Ndio maana jifunze sana. Bwana Yesu aliwaonya akaambia hivi, kuweni sana makini na chachu ya Mafarisayo. Maana yake kuweni makini na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Haya mafundisho ya hatari yatawafanya kuwa watumwa. Ndio maana Bwana Yesu akasema, enyi Mafarisayo mnawafanya watu waongofu, lakini nyinyi wenyewe mnawazuia kuingia kwenye ufalme. Nyinyi wenyewe hamuingii, na pia wanaotaka kuingia mnawazuia. Ndio maana dini na madhehebu ni kikwazo kikubwa sana cha wewe kuweza kuingia kwenye ufalme na kuishi maisha huru. Ufalme ni kuishi maisha huru duniani bila kuwa na kikundi chochote cha kidini wala dhehebu, huku ukiendelea kuishi maisha ya kuweza kutembea na kanuni za ishi, ukitoa kodi, malimbuko na vitu vingine kulingana na kanuni za kinchi kabisa, kama kwa watu husika. Ndio maana Ibrahim hakuwa na dini na dhehebu, lakini alipeleka kodi yake, fungu lake la 10 kwa Melkizedek, na kina walitoa. Kwa hiyo walikuwa wanafundishwa namna kufanya kwa mtazamo wa kinchi, sio kwa mtazamo wa kuwa na vikundi hivi, kwa sababu huku kuna chachu, kuna elimu ngumu sana ambazo itakufanya kuwa mtumwa. Mpango wa serikali ya mbinguni uwe huru ili uweze kuitumikia dunia. Asante, ulikuwa nami Dr. Gunewe kukufafanulia au tofauti ya ufalme na thamani tofauti ya dini na ufalme wa Yahweh Elohim. Na leo ikiwa ni sehemu ya 24, tumekuwa na muda mfupi sana, ndio maana nimeenda kwa haraka haraka, Lakini najua kabisa kwamba utanipigia kwa namba 0762 60 94 68 ili niweze kukufafanulia mahali ambapo hujaelewa. Naomba tukutane wiki ijayo katika sehemu yetu ya 25, na usikose wiki ijayo nitafafanua vitu kwa upana, vitu vizito ambavyo vitakupeleka hatua nyingine sana. Naomba serikali ya mbinguni ikubariki sana.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.